Ah, salama kabisa.
Inakuwaje?
Kwema kabisa.
Ushindi kiduchu wa Young African jana umeonekana tena akiwa katika trending yake ile ile ya kushinda goli moja moja, likizidi moja ni kwa nadra sana.
Wawekezaji na wasalimia pia.
Ama hakika.
Wajasiriamali.
Sasa kuna mtu mmoja amesemaje, najua ile goli moja moja ni kama ile Ekaristi takatifu.
Yes. Aha.
Waumini wote watapata. Yaani ni kama unamsogelea nani?
Ndio.
Padri, utachukua tu cha kwako, mkate wako utauchukua tu.
Kabisa kabisa.
Yaani hata kama waumini muwe wengi, lakini mtapata tu.
Kabisa.
Alafu kuna mtu anakuambia kila timu inaenda kucheza na Yanga ni bora sana.
Ah, kila timu inaenda kucheza na inakuwa bora sana.
Yaani kabla ya kwenda kucheza na Yanga wanasema ni bora sana.
Okay.
Lakini wakifika she wangu kama mkate tu unautia kwenye gahawa. Ukiutoa hivi umelainika. Na watu wanakwambia ni kama msalaba wa jumuiya, kila mtu ataubeba. Kila timu inakutana na Yanga sasa hivi.
Nimeitazama sana mechi ya jana na mechi kadhaa mimi nimezitazama za Young African.
Ndio.
Kuanzia dakika ya 70 ile Yanga nayo iona kuanzia dakika ya 70 ndio Yanga nayo itaka mimi ianze vile toka mwanzo. Ni nini kinafanya hali inakuwa vile? Yanga ikishafika tu dakika ya 70 inakuwa Yanga ya mtafute vibaya mno.
Naam.
Yaani ukilegalega pale unaweza ukafa nyingi sana.
Sasa Unajua kuna kitu kimoja ambacho mimi nilikuwa natafakari nikawa nawaza. Mpaka sasa Yanga amecheza michezo 8. Unaweza kusema ana kiporo kimoja. Afikishe michezo 9 kama wenzake ambavyo wanavyo michezo 9-9. Kasoro Simba na yeye pia tukumbuke kuna mchezo wake wa ligi ya kucheza dhidi ya JKT. Tayari ameshaenda kukaa juu ya kilele akiwa na alama 24. Hii ni timu ambayo mpaka sasa haijaruhusu goli. Ni timu ambayo mpaka sasa haijafungwa mchezo wowote. Kwa takwimu rahisi na nyepesi ni kwamba katika timu zote 8 zilizoenda kucheza na klabu ya Yanga kwenye ligi kuu ya Tanzania bara, unaweza kusema hakuna timu hata moja ambayo imeweza angalau kufunga goli moja hata la offside
Yes. Kwa Yanga.
kwa Yanga.
Ni
Sikumbuki kama watu watakuwa wanatusikiliza na kutuangalia pia labda kwenye mitandao yetu ya kijamii, watatuambia ni mchezaji gani aliyofunga goli hata la offside kwenye ligi.
ndio. Yes.
Mimi nakumbuka mara ya mwisho mchezaji aliyofunga Yanga, labda tutasema kwa hapa Tanzania alikuwa ni Faisal, ambaye ilikuwa ni mchezo ambao ulichezwa hapa hapo Zanzibar kwenye kombe la kombe la Ngao ya Jamii finali ni Dar es Salaam, Ngao ya Jamii finali, na mwisho wa siku Yanga ikafungwa goli 4, Yanga ikashinda goli 4-1.
Yes. Yeah. Ndio.
Kwa hiyo huenda Yanga anatafuta timu itakayoanza kumchokoza, ikimchokoza aifunge goli nyingi.
Okay.
Na swala la Prince Dube, kuna muda mimi huwa nalikwepa sana hilo swali, kwa sababu mpaka sasa kuna striker chini ya Miguel Gamondi ambaye ameonekana ni bora.
Ndio. Ndio.
Lazima pia hapo watu wajiulize, je, kuna ubovu wa mastreka au Gamondi yeye ndio sio muumini wa kutumia direct striker?
Mbona tunaona kabisa mastreka hawa wanapata nafasi na hizo nafasi hawazitumii?
Kwa nini hawa mastreka? Kwa nini hawa mastreka huko wanakotoka wanakuwa ni bora, lakini wakija kwa Miguel Gamondi wanakuwa ni wa kawaida?
Hilo swali gumu sana kwangu.
Kuna mifumo kwenye soka, kuna mifumo ambayo kwenye soka mchezaji ambaye wewe unamuona ni striker, mwalimu anaweza simchezeshe kama striker, akamuweka kama namba 9 kivuli tunaita.
Linganisha na umri wangu. Yes.
Yani au standing striker. Na hiyo mifumo walimu wengi sana wanaopenda kucheza mpira wa pasi nyingi, striker huwa sio mchezaji wa mwisho kufunga goli, bali yeye anakutengenezea mchezaji mwingine ambaye ni kivuli. Sasa kwa mfano kwenye mchezo kama wa jana, ule ndio ambao watu wengi wanasema Yanga jana akacheza ligi. Goli limefungwa la kiume sana. Goli ambalo limefungwa unaangalia ni brilliant skills za mchezaji binafsi, juhudi binafsi za mchezaji. Mchezaji katika magoli yote ambayo Yanga huwa wanafunga ni lazima uingie ndani ya boksi. Lakini jana ukimwangalia Pacome Zouzoua, lile goli kwenye dakika za 67 amejaribu akiwa nje ya boksi. Na ndio pale ambapo ukiangalia udhaifu wa timu pinzani huwa zinaonekana. Unaweza ukamkaba Yanga katika maeneo yote, njia zake zote ambazo huwa anapita na kukufikia, lakini bado ana wachezaji ambao wana juhudi binafsi, wanaweza kujaribu hata nje. Kwenye yale maeneo huwa tunamuona hata pia Stephane Aziz Ki Kwenye magoli ya set piece au mipira ya kutenga huwa anapiga, anajaribu, anafunga. Lakini pia tumemwona Pacome Zouzoua kwenye mchezo hata na Al Ahly alishawahi kufanya na kujaribu kitu kama kile nje ya boksi, anapata mali, anaweka, anapiga. Kwa hiyo ndio hivyo, kuna mengi sana ambayo tutajadili ndani ya chimbo.
Yes.
Kwa sababu huu ni mchezo ambao jana ulipewa siku special na ukachezwa majira ambayo ukiangalia kila Mtanzania alikuwa anatakiwa aende kuiona kwamba Yanga ni timu ya aina gani, na kweli imeenda kuonekana.
Kabisa.
Kwa hiyo sio swala la kuanza kulaumiana kwamba Singida labda ni mwepesi. Singida na yeye pia alikuwa hajapoteza mchezo wote mpaka sasa. Sasa huenda ambaye timu inafurahia mpaka sasa huenda ikawa ni Simba, kwa sababu Simba ana michezo 8, Singida ana michezo 9. Sasa Singida na yeye ameshafungwa mchezo mmoja. Kwa hiyo Simba akicheza mchezo wake wa 9 na Mashujaa akipata alama, Singida anashuka na kuwa mtu wa tatu. Kwa hiyo Simba jana alikuwa anasema yeyote afe tu. Ila alikuwa anafurahi zaidi kama Yanga hata kama akishinda ila afungwe.
Akifa.
Diarra yani ile clean sheet iondoke tu hata kidogo.
Iondoke.